Mengi ni kurudisha shukurani kwa Deputy President kwa ile mkutano mlikuja juzi na Musalia Mudavadi na Bwana Weta. Mimi narudisha shukurani kwa hii kuja Nakuru, na sisi watu wa Nakuru tulimaliza. Leo nimekuja kujua Mount Kenya na Mount Elgon kama imeshikana. Imeshikana. Mount Kenya na Mount nini? Imeshikana.
Asante, asante,
Hebu nione kama imeshikana. Basi mimi sina mambo mengi.
asante.
Unajua kuna mpango ya mtu na kuna mpango ya Mungu.
Ya Mungu,
Hii mpango yetu ni ya nani?
ya Mungu.
Mungu awabariki.
Haya, niko na Mohamed Jicho Pevu kutoka Mombasa.
Harambee! Harambee! Mimi nimerudi hapa Mount Elgon. Nilikuja kama mwanahabari, sasa nimerudi tena. Nataka kuambia watu wa Mount Elgon, Jicho Pevu ni ya hasla raundi hii. Hawa matapeli 10 wanakaa Nairobi, waambiwe hawawezi pingana na Wakenya milioni zaidi ya 40. Nyinyi ndio mmetuma hawa matapeli Nairobi, nyinyi ndio mmewatuma. Tena wamechoka kabisa. Angalia mheshimiwa pale Moses Wetangula, angalia Musalia Mudavadi, angalia mheshimiwa Ruto. Wataweza hawa watu? Wataweza? Na mimi niko nyuma yao, ninafanya ile mambo yangu, nahakikisha hawaibi, si ndio? Harambee! Harambee! Ya mwisho, ya mwisho, tunataka kuambia Waziri Matiang'i, akina Kibicho, watu wa madharau na kujipiga kifua, nataka kumwambia siku za wezi wote Kenya ni tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Mungu awabariki.
Haya, niko na muungwana anaitwa Aaron Cheruiyot kutoka Kericho.
Kapsokwony oye! Mko salama? Hii timu mnaionaje? Hii first 11 inaweza ama haiwezi? Hii midfield iko sawa? Striker akiwa Hustler iko sawa? Mimi nataka kusema hivi, kwa miaka 60 tangu 1963 serikali zote zinachukua pesa kutoka Kapsokwony inapeleka Nairobi. Ikifika Nairobi hairudi hapa Kapsokwony. Hustler ametuambia tunataka tubadilishe hiyo mfumo ya serikali, yeye atoe pesa Nairobi iletwe mpaka wapi? Vile serikali inaweka pesa kwa viwanda, safari hii anasema hakuna cha kuwekwa kwa viwanda, ni kuweka direct kwa mfuko ya Hustler ambaye yako hapa Kapsokwony. Hiyo fomu naikubali ama iko sawa? Unajua Hustler alituambia kazi ni kazi. Omwami Musalia akakuja akaongezea akamwambia, ingawaje kazi ni kazi, inakuwa tamu zaidi wakati pesa inafika wapi? Wakati pesa inafika wapi? Hapo mnasema tik. Ya mwisho tu, Hustler. Kuna vijana wameniongelesha hapa na wameniambia nikuambie, katika serikali yenu hii mambo ya CBC muangalie, inasumbua wazazi sana. Watu wanakatakata makaratasi mpaka saa 8 usiku, watoto hawazaliwi tena, sababu ikifika saa 8 saa ile unaenda kulala, mama alishalala kitambo. Sasa watu watakuwa namna gani? CBC mpaka mubadilishe. Asante na Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, niko na muungwana anaitwa Mheshimiwa Robi kutoka kule Migori.
Hamjambo, hebu tuone kura ya Hasala. Haya, mimi naitwa Mathias Robi, mbunge kutoka huko Kuria Magharibi, na sisi tumeamua, tumesema tunatembea na Hasala kwa sababu yeye ndiye anajali wale wa chini, tukienda juu. Hii mambo ya kitendawili, mimi nataka niwaambie kwamba hatukubaliani, kwa sababu wananchi nyinyi wengine watu wa Bungoma mlipiga kura, akauza kura zenu, akakula pesa mwenyewe huko State House. Si mliona? Wangapi wanakataa wanasema kwende kabisa nyumbani? Basi asanteni sana, mbarikiwe.
Haya, niko na kijana hapo anaitwa Nelson Koech kutoka Kericho.
Big up Kagugo Ochamune. Ochamune.
Mimi ni mbunge wa kule Belgut katika Kericho. Nimekuja leo na Your Excellency, nikiwa hapo chini, malilio ya hao watu wa Mount Elgon na huko Kericho ni sawasawa. Wamesema mwezi huu, mwaka huu, mkichukua serikali, bei ya mbolea mtuwekee chini. Bei ya kila kitu imeenda juu, hiyo tunaomba bei ya mbolea iende wapi? Asanteni sana Big Abdul Wakon.
Haya, niko na muungwana anaitwa Rigathi Gachagua.
Asante watu ya mlima Elgon, hamjambo. Mimi natoka pale kwa ile mlima ingine inaitwa mlima gani? Watu ya mlima na watu ya mlima hatutishwi na hatununui uoga. Ama nyinyi mnanunuaga uoga? Hata mkiuziwa na mkipewa bure uoga mtakubali? Mtakubali? Niko na salamu kutoka mlima Kenya. Mumepokea? Mumepokea? Niko na habari njema. Pale kwetu Nyeri, Kirinyaga, Embu, Meru, Kiambu, Murang'a, Tharaka Nithi, Laikipia, Nakuru, Nairobi, wanasema ni huyu Hasala. Nyinyi mnasema namna gani? Tena watu pale wamefurahi kwa sababu huyu Mwami Musalia na Wetangula tumeungana nyumba kubwa, ndio tukishinda hii mtu ya kitendawili, kura zikuwe mingi, asikatae matokeo, zikuwe mingi, asijiapishe, zikuwe mingi, asiulize handshake. Nyinyi mtapiga kura vizuri? Muko tayari? Wangapi wanasema mtapiga kura sawa sawa? Na sisi tungetaka kusema namna hii, huyu mtu mwenye kiburi anaitwa Matiang'i anasema ati atapanga polisi na machifu atiwalazimishe nyinyi kupigia kitendawili kura. Inawezekana? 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 Kwa hivyo nikirudi pale niseme mko sawa, mtapiga kura vizuri. Na tungetaka kuambia hii watu ya State House na wengine wawachane na Musalia. Si Musalia ni kiongozi wa Kenya? Si yako na akili timamu? Yeye akiamua pahali anataka kukaa, shida yao ni gani? Tena huyo mtu ya kitendawili, kila mtu ametoroka hiyo mtu. Ndio pale sisi kwa mlima tunauliza, sisi tulikataa hii mtu zamani. Watu ya Mombasa wamemtoroka, Wakamba wamemtoroka, Musalia amemtoroka, Wetangula amemtoroka. Sisi tutakuwa wajinga twende kwake? Tutakuwa wajinga? Haya, asante sana. Mambo ni pesa mfukoni. Mnataka pesa mfukoni? Asanteni sana. Nikirudi Nyeri nisalimiane. Mtakuja kutembea huko? Mtakuja siku gani? Asanteni sana.
Haya, wacha nimuite Mheshimiwa Aden Duale.
Watu wa mlima Elgon, hamjambo? Assalamu alaikum. Chamge. Sasa mimi sina mambo mingi, nitaongea kidogo. Lakini mimi watu wa Western Kenya nataka nikwambie kitu moja. Msikubali vibaraka na pesa ambaye inatumika kuchafua jina ya viongozi wa Western Kenya. Msikubali jina ya Musalia Mudavadi na Moses Wetangula. Hawa si viongozi ya Waluhya, hawa ni viongozi wa Kenya, na kwa vile wamekataa kusikiza rais, wamekataa kusikiza deep state and system, na wakaamua bora wasikize.